Ninga, dalili mojawapo ya moto kuwaka ni moshi, na dalili mojawapo ya moto kuzimika ni moshi. Na ukiangalia kwa umakini utakutana na moshi moshi. Ninga, usishangae, labda nikwambie kitu kimoja. Kile chungu ambacho kilifunikwa kwa muda mrefu, kuna mtu kakifunua.
Moyo wangu unalia, hadithi ya majuto.
Na kuna sauti ya mrembo naisikia katika masikio yangu. Kwa hivyo basi, nakuomba utumie nguvu zako zote uweze kunikutanisha naye, ndipo tutaweza kuilinda hii siri.
Nyamcheche, kulikoni?
Ninga, naomba mchukue Belinda umpeleke ndani.
Moyo wangu unalia.
Mimi Bolizozo, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Familia yangu inateketea katika kijiji hiki cha kichawi, kijiji ambacho kimekosa nuru. Kila siku ni mimi wa kukosewa. Naombeni mnisaidie, naombeni mniokoe katika hiki kifungo. Ili niweze kuwa huru.
Nyamcheche, Nyamcheche mdogo wangu,
Dada.
Njoo kwanza. Mdogo wangu, nina mazungumzo na wewe.
Sawa Daninga, ngoja niende nikachukue kiti.
Aya. Nyamcheche, hivi jana Belinda ulimtoa wapi?
Kuna mahali nimemkuta, lakini kitu kilichonishangaza nimemkuta amelala na pia amepitiwa na usingizi mzito sana. Lakini Daninga, kuna kitu nimegundua mwilini mwa Belinda.
Kitu gani hicho ulichogundua?
Nimegundua kuwa kuna mtu amempiga kombora Belinda, na ndio iliyomsababishia Belinda kuwa katika hali ile. Lakini pia kuna kitu pia nimegundua kutoka kwa Belinda. Belinda ni mjamzito.
Nusu uchi, moyo wangu unalia. Nusu uchi, nusu uchi.
Lakini mimi swala la ujauzito hata halinisumbui. Kitu kinachonisumbua hasa ni nani aliyempiga kombora Belinda na kwa nini amfanyie hivi Belinda? Huyo aliyempiga kombora Belinda anatafuta nini kwa Belinda mpaka amemfanyia Belinda kuwa katika hali ile? Ni nani huyu?
Nyamcheche, hebu achana naye na swala la mtu aliyempiga Belinda kombola. Kwa sasa tuangalie hali ya Belinda ya ujauzito.
Daninga, hebu niambie kitu kimoja. Siku ile Belinda ulimtoa wapi? Maana mimi nataka kujua ili nimsaidie Belinda, ili mradi nijue naanzia wapi ninamalizia wapi. Maana mimi sijajiunga kwenye hiki chama cha kichawi ili mradi niwe na roho ya huruma. Nilijiunga mimi mwenyewe kwenye hiki chama ili mradi niwe na roho mbaya na niwe na roho ngumu, na ndio maana nikakushawishi wewe uingie katika hiki chama.
Siku ile nilimkuta Belinda nyuma, nilisikia kishindo kikubwa sana, alafu nimemkuta amedondoka. Nilimkuta anatetemeka, nikaamua kumchukua na kumpeleka ndani.
Ni hivyo tu, hakuna kitu chingine.
Hey.
Sawa Daninga, ila mimi nahisi kuna kitu unanificha kabisa na hutaki kuniambia kabisa ni kitu gani. Ila Daninga, nakuahidi nitafanya juu chini ili swala nilijue na nijue nitamsaidiaje Belinda.
Acha! Unataka kufanya nini?
Kaka, acha nimalizie wewe mbwa.
Unataka kumuua Belinda? Kama unataka kumuua Belinda, anza kuniua na mimi.
Ah, kumbe.
Ninga, acha kufanya hicho unachotaka ukifanye.
Wewe si mkubwa, umepata nini nyumbani kwetu?
Nimekuja kumnusuru Belinda. Sihitaji umfanyie hiki unachotaka kumfanyia.
Acha kujicheki mbele mbele, mambo sio kuhusu.
Daninga! Daninga! Daninga!
Usiku umeshuka kimya kimya, moyo wangu umebeba maumivu.